Angukianga.
Wewe tangu uanze kudate, una date tu dem yako mamake alikuwa anauza mboga,
Unacheki?
Akipigwa pale na mama yake, jameni, unamsikia.
akirudi hivi anaoshwa nje kwa pikipiki. Akirudi hivi anaoshwa nje
Akiamua enda uchote maji.
maji.
Unamwona amepita na mtungi kwa mgongo.
Jaribu dem mwenye anakuuliza, jaribu dem mwenye anakuulizanga usiku, "Are you going to wash those utensils?" Kama mnipee tu bibi na amani, mnanifunikia bibi na leso, nichague 12 women.
Mbona mnani confuse?
Why?
12.
Na unajua ukikosea fine.
Ni hiyo.
It's a fine, it's a fine.
Oh, fine.
Fine 20,000.
Okay, where do you
Hii ni kutesa msee.
Manzena nimekuwa noma juu kama primary tulipewa four choices.
Na bado tulianguka.
Bado tulianguka.
tulianguka.
A, B, C, D.
Bado tulianguka. Sema juu napewa 12.
Bado tulianguka. 12. Na wanaletwa wamefungwa leso hadi miguu. Unajaribu kuangalia wanze kiki wangu ni mgani. Kwanza ametafuta weupe.
Budo unapata ni wa sita alafu kikia kuko mwisho.
I came to realize hao watu wanakuanga drops.
Aje.
Nyinyi mkiwa mmedoze, hao watu wanatembeanga hao wenyewe na mguu, they walk with slippers and all that. Asubuhi 5 wako dropped to every center. So this time I was coming out, nilikuwa nimetoka sijui wapi Nairobi Saturday asubuhi, it was kitu 4.
Ah.
Merimela kipenzi.
Hii episode ya ngapi bro unaanza na hiyo wimbo?
Ah, hiyo wimbo ina slap different.
Eh?
Oji, kuna this
Binti Kiziwi, Binti Kiziwi huimbiwaje?
Na Binti Kiziwi ilikuwa ina slap aidha.
by the Binti Kiziwi.
Hebu guza Binti Kiziwi.
Na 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 na. Binti Kiziwi.
Binti Kiziwi. Napenda wangu wote Binti Kiziwi. Ah,
Ulikuwa na miaka ngapi hiyo time?
Oh my God, siwezi kumbuka.
Lakini unazikumbuka. Zilikuwa zina
Hiyo mimi nagonganga design we.
Ai, binti kiziwi siwezi.
Alafu kidogo ujipate kwa hiyo station yetu ya dust. Noma.
gani? Naziandika kaleta.
nimechoka kupiga oni na pi pi wewe.
Ina
You know the crazy thing about me? I listen to those songs till date.
Bado kwanza at this generation zina slap very bad, very bad.
Do you? Kuna mtu anasikizanga hizo ngoma sahii?
Si ndio?
Ah.
Huwezi sikiza.
See, you know, Nyaya unaishi wapi?
I mean, si ati siwezi sikiza, but hazikujangi kwa mind yangu design. But unless ikuwe tu ni like imekuja tu out of nowhere, like I was listening to one music.
Iko zina slap.
Oh, na macho yangu.
The neck and all that.
Like alikuwa poa sana na gospel songs. I don't know what happened, but he's still good
Yeah, I know.
Najua mbona Willy Paul amepotea hivyo.
secular.
Ndio Willy Paul ametoka church.
Umeona?
Ndio tumjue Willy Paul ametoka church, mnajua hivyo?
About it.
Sasa Willy Paul alicheki kitu inaenda kumfanyikia. Unajua sasa maybe pale church unaona tu pay bill, pochi la biashara. Hiyo
Ai,
Come on.
ndio ilitoa ama nadanganya.
ai, please, let's not. Ai, me, I don't talk about
Bro, nakwambia siku hizi kila mtu ako era. Nilipita tao. Unaona hawa sio ombaomba. Hadi wako na till man. Sasa kila mse bana ako na till.
Ako na till. Ukituma kuna kureverse.
Wanadhani wewe unaweza revive.
Yeah.
Kuna kureverse.
Unamsaidia lakini hakuamini.
Oi oi.
Ni tricky hivyo.
Si nimesikia Waisili wako na iPhone.
me.
Omba omba.
Ni Abdi.
Unabaya hivyo na pesa yenye mimi nakuchangishia.
Kidogo anatoa sasa ni confirm neno kile imefika. Oh, ni Mohamed.
Imagine if you put yourself in this position where unajaribu kusaidia mtu mwenye ana kitu, simu yenye unatumia katilitili, alafu yeye simu ana confirm now message na iPhone.
Imagine.
Put yourself in that shoe.
No, nirudishie pesa zangu.
Because Z, that's
Amekukona. Wewe ni
Yeah.
conning.
con man.
Yeah, nirudishie pesa zangu.
Kuna mguu mwingine wa Coast mwenye aliambiwa amka enda kazi na akatembea straight anaenda. Wheelchair ikakunjwa. Ache mchezo.
But right now as a person you should be so careful about who you're helping. Me, I would prefer to help you with food than giving you my money.
By the ukitaka kusaidia mtu kwa streets, wewe mchukue mpeleke mahali adishi.
Honestly. Honestly.
Juu hiyo ndio unampea, ataenda kufanyia nini? Anaweza enda anunue glue. Unaona, utakuwa umemsaidia.
Because I came to realize hao watu wanakuanga drops.
Aje.
Nyinyi mkiwa mmedoze, hao watu wanatembeanga hao wenyewe na mguu, they walk with slippers and all that. Asubuhi 5 wako dropped to every center. So this time I was coming out, nilikuwa nimetoka sijui wapi Nairobi Saturday asubuhi, it was kitu 4.
Ah.
Nikaona lori. Wameshukishwa kwa lori.
Kila mtu anawekwa kwa station yake.
Kila mtu ana position hiyo, wana position na kuna target.
So unasema hii ni biashara ya msee Central.
Yeah, personally.
Yeah.
Wow.
So wako position na place na kuna wenye wanatembea. So there's a target you're supposed to reach.
Bro.
Ah, yeah.
Bro.
Sasa wewe unatumia
Lakini lately nimekuwa nikipita tao. Sijaona mtu ameungua hana mkono. Ziko umekuwa ukiangalia hiyo kitu.
Say, I don't observe that.
Kuna places zingine ukiona mtu mwingine hana mkono, mwingine mguu imekaa hivi.
Unaendanga mkiangalia hizo vitu.
Wengine wako sawa. Unajua lazima uangalie.
Inategemea.
Wengine wako sawa juu.
Naishi kwa mguu hivi. Auntie, auntie.
Ehe.
Kuna time nimetoka nilikuwa hapo Moi Avenue. Watoto kama watatu mzee wamenikimbilia mzee anko bro. Nilikuwa nimetoka Yolo, so I had ice cream with me. So I was just thinking sasa nitampatia and then obvious hata pia wengine because huyu mwenye nitampatia mkubwa ndio
Wow.
It's so sad.
apea wadogo, so get. So nitampatia na bado hatawapatia. So I just think nawapatia, nikapatia mdogo, nikaona mdogo amenyang'anywa hivi. Umeona, do you know how monkeys behave? Mkubwa mdogo nini, unapea mkubwa, unapea mdogo, mkubwa anachukua eh.
We leta.
That's what happened and
The first to catch ni yake.
you see
Lakini hiyo kitu kwa tricky. Unajua design unaweza dhani mkoro ako hapo na mtoi nikaa ni wake na kumbe hata si wake.
Aha, umeona wanadropiwa?
Amebebana na
Wakadropiwa, kila mtu akakuwa positioned. Alafu sasa kuna wenye wakaandikwa jina, kila mtu jina, jina, jina. So ndio akikuja jioni kwa pick, mnaingia na jina, hakuna mtu atabaki hajakuwa picked. Mimi niliassume hivyo juu niliona tu akitoka wanaandikwa jina, wanatoka wanaandikwa jina, wanatoka wanaandikwa jina.
Bro, siende usinifanye nini nikae tao niende nione venye hao jamaa hutoka hapo. Juu kitu saa 1 ukipita tao hawakuangi, lakini saa 7 wanakuanga.
Ama most of the time, ama most of the time si lazima watoke hivyo. Like zingine kuna place wame communicate, I will pick you from here, you guys, you are supposed to come to a certain position. Juu obviously nikikuleta hapa, si watu wa sahii wameniona nimekuleta hapa. So tuseme the hawkers who are here wameona nimekudropia hapa. Tena jioni tena nikuje nikuchukulia hapa.
Nikupiga.
So unajua ita cause attention and all that. So they think of something else. It's crazy, it's crazy.
Inaitwa Nairobi.
Yeah.
Nairobi usipokaa fiti utapangwa.
You have to figure out a way of how to hustle.
Unakalishwa.
Bana.
But some people even they're not even struggling in Nairobi. I don't know why people want to struggle in Nairobi. People are just enjoying life. Like juzi siku na jamaa alikuwa na trend mwenye anakaa Kileleshwa ama ni Kilimani.
Oh, boy fulani.
Ako na mabeste wake like they lend them, wanamtumia wale bro, so nikopesha 100,000. Bro, anaishi 5 bedroom.
So you think we kenye unajaribu kusema ni eti life in Nairobi should be easy?
Hey.
It should be easy because immediately look, put yourself in this position. Angalia watu wana work hard sana. People are working so hard, they are not gaining anything. You understand? Lakini wale watu wanafanya vitu rahisi. You feel, unaona msee within one year ameshabuy gari. Alafu kuna huyu jamaa ameishi kwenda anafanya hard works, ako mjengo, ako kwa welding and all that, working in a company. At the same time haja grow in any way. Mtu mwenye anafanya tu vitu zenye unaona zi make sense ndio unaona ana grow. So I would want, if you're a person out there, you think about something else.
Ni ujanja.
And sana sana, if you're a young person, think about how you employ yourself.
Na nikuulize, wewe unaweza ekelea kitu yote background? Background ya msee.
Background ina determine.
Background bado umata msee.
Background aje?
Like ina determine if who will be.
Background ya msee.
Kuna venye unaweza kuwa una work hard but there's nothing you're doing.
Hey, jamani.
You can't blame background. Unapata like
Unajaribu kusema like kuna wase wanakuendea chini ama
hey, there's this meme. There's this meme. There's this meme. Nishikie hiyo. Shika, shika alafu mwambie niko kwa video because it's crazy.
alafu loyalty pia.
Hey, loyalty.
Wasichana mnaweza panda watu wawili.
Okay, hiyo kitu inakuanga ni lust.
Yeah, like even seven people.
Okay, niulize, is it love, lust ama ni crush?
Wacha ajibu,
Huh? I mean, definitely kama unapenda wase saba ama two ama
Inakuanga lust, love ama crush?
Seven!
four.
What the heck is seven?
Seven, kwani ni paka?
No, I'm just using. No, I'm just using.
wacha ajibu swali.
No, kuna watu wenye they have so like their hearts are so big to accommodate that type of love.
Accommodate that. What?
Like anaweza kuwa anapenda wase like hata tano, like anawafeel wote, but Sidhani kama inaweza kuwa ni love.
Si ni exhausting.
Hiyo ni zingine katikati, zingine ni lust obviously. But unless uniambie kuna out of five, like kuna wawili wenye wanaku confuse, you don't know who to love.
Kuna last year.
So it can happen you love two people.
But then mnakuwa confused.
Unaweza kuwa confused. Kuna wanaume wawili wanaweza kupata pamoja and they're giving you pressure. Like hawajui if they're competing for something, but wewe una feel the pressure.
So niende huko ama niende huko?
Na wanajua like hawajui pia.
Hawajui.
Hawajui obviously. But sasa unajua kila mtu anakutaka kivyake.
So do you
So
How do you handle that?
it depends.
umejipata kwa position kama hiyo?
Yeah, like
Wow, girl.
I mean,
Shine, shine.
Ulifanya aje? Hebu tuambie venye ulisort.
I mean, I think mtu unaendanga na
mwenye anajituma sana.
No, I don't think it's about that. I think when una feel more, I would say when you feel more in that situation, juu as much as what you really apply pressure, there's gotta be that one person out of them two that una feel.
Sasa si huyo ndo unapenda obviously. Huyu mwingine basi si
Sawa, iko hivi eh? Unamfeel more, lakini on the other hand, huyu jamaa kuna venye unaona maybe a show interest.
Ama you can decide to keep them both. Si lazima
A show, ngoja, huyu jamaa show interest.
What?
Na kuna mwenye umfeel, lakini venye
nishachoka.
Am I saying too much?
anajituma jo.
Nishachoka.
Guys, am I saying too much?
See.
Like inakuanga hivyo.
No, like the ladies who know, know.
What?
Inakuanga hivyo. Like kuna mtu anakuanga peke yake kweli. Kuna mtu unaweza ukasema una like uchali na date sahii, I'm sure I'm alone.
Yeah. Yeah.
Bro, what's your
They are.
But at the same time kuna relationships zingine zinaweza zikakuweka in such a situation that ukishapenda that person you don't feel like cheating.
Venye
Have you ever been in such a situation? No?
Nishajipata penye ni mimi tu najua ni mimi tu, hakuna mwingine. Apart from nishajipata hapo, ni mimi tu.
Ushajipata ni unajua ni wewe peke yako? You?
Hata kiwa wewe
Okay.
Dust.
najua tu ni mimi.
My friend Musau, una receive two dust from every corner.
We are seeing dust. Hadi kukinyesha.
Manze. Unajua, yani unajua ni noma juu mimi napigwa kaa goal.
It's not good. Give it a try.
I feel like right now pressure is so high because najua sahii mademo nataka like I don't know how to go that straightforward to achieve.
Okay, unajua
You know, mi sipendangi hiyo pressure ya kwanza na kupressure in the first time tumemeet, una get. So I would want to give you space for you to understand. Lakini mimi nikikuuliza out and then uniambie give me time kidogo, hiyo imeisha.
Hiyo ni red flag.
Cut off immediately.
Unitaki.
You want to listen,
unitaki.
Unitaki.
you want to
Okay, mi niko na swali moja. What happened to guys applying pressure? Nowadays kama
Siku hizi kuna next. Kuna hiyo button fulani.
Kuna button ya next.
Unafinya next.
skip
Mko
You skip
us.
wengi.
bana. Mbona uniwestie?
Because
Okay.
Mko for real.
Ati mimi nimejituma najituma kila time unaniambianga tu unafikiria. Okay, what are you thinking about?
unajituma aje?
Lakini Kiki,
Huyu na shoot shots.
Kila kenye naweza uwezo wangu.
you know the problem with you guys, the problem with all girls, immediately kuna venye you start talking differently with Achile, they know what you want, but they will watakataa kila kitu.
Wata assume, wata assume.
Na najua.
Guys, I'm not going to talk about that topic.
Ah ah.
You know it's true because
Sasa wewe,
Especially for the ladies.
immediately usha
acha jibu hii.
No.
Hujaipata kwa conversation na with a guy. Unaona jamaa vitu anasema, unaona jamaa anakutaka. Lakini wewe mwenyewe huwezi mwambia kidogo na date.
Na pia anamtaka.
Actually, funniest part ni eti ukiambianga chali una date, it's like umemturn on thousand times.
Siku hizi hiyo ni turn on by that. Hiyo
A thousand times.
I don't think so. Okay,
watu wanataka watu wako na watu.
Most times zenye nime-encounter kuambia msee I'm dating someone, ni ile time yenye now they are putting so much pressure.
More effort.
Yeah.
Inafaa kuwa hivyo.
umejipata kwa
I don't know.
Mbona una date in the first place?
position una block watu
Eh.
Yeah, I block a lot.
because the pressure is too high.
Ngoja.
Okay, mbona una mtu?
I block a lot.
Unakaa poa.
Si ndo nataka ndo
Nani amekwambia sina mtu?
Sasa si ndio nauliza,
namuuliza
Oh.
mbona usikuwe na mbona unaniambia uko single?
mbona una date?
Mbona una mtu?
Sina mtu juu walai kidogo right now wa.
Juu nini? Ah ah.
Baadaye ukiniambia hauna mtu, hii unanidanganya.
Unaweza kosa mtu.
Wewe nilikuona nikakuomba namba yako.
Okay.
Unaweza kosa mtu.
Kuna wenye huku hawana, lakini mbona hawana?
No, hujai kuwa ile period like umekuwa like single for like 3 months, 4 months. Na ukiambianga msee uko single hakuna msee huwa ana believe.
Hizo ni mingi.
Hujai kuwa single for 3 months.
We sisi watu wa 4 years tunasema aje? Hi.
Yeah, that's what I'm trying to say. Like, what's the longest you've
Hamuoni watu ama muonekani?
Hapana, unajua nilikuja ku notice, sikiza Kiki.
ever been single? Hmm?
Nilikuja ku realize naona immediately utapata demo kudate, mademo watakutaka. But kama una demo utaitakuwa na anyone.
Inakuwa hivyo. Kitu ya wenyewe ni tamu.
Oi.
So
Oi.
Enyewe. Umesikia hiyo?
unajua what I'm talking about. You know what I'm saying.
It's true.
Like you understand what I say because sometimes ukiwa na mtu kuna venye you don't give them that, you know, kuna venye uko so distance and all that. Najua sasa mimi I'm trying to have that kamtu. So I'm trying to na jaribu all this. So
Bro.
Okay, unaweza chukulia ni kama this nigga anakutaka juu umewekwa vizuri.
wanataka huyu mwenye wanaona, hey, wewe ni nini unataka?
Yeah.
Eish, kuna wanaume they know how to take care of women.
Yeah. So unapendeza juu uko na mtu.
Wengine.
Ndio maana inani turn on.
So venye mtu wangu amenipimp, amenieka, he's paying for my
And then you want me.
Si ndio?
rent, he's paying for my makeup, my hair maybe.
Ndio maana unapendeza.
Wewe unaniona tu huko nje, unaona tu nakaa tu nimeiva, but there's someone else who's taking care of me.
Kumbe ni jasho ya mtu. Alafu mimi nataka kuingilia kati.
Alafu ugongewe, alafu ugongewe bro.
Simsikie naingilia kati na sitawezana na hiyo budget.
Hapana, hao wanakuanga wana night stand kidogo na gonga about.
Azi. Hawa wanaume wanatakanga, susikie.
Right?
Susikie, hawa wanaume wanatakanga mademu wako na machali. Hawatakangi for dating.
Yes, ndio, si ndio maana nasema kwa
Mbona uko na msee?
No, but
smash pass.
Mimi najua uko na msee.
at the same time, unaona madem when ile time, let's say you have a girlfriend na najaribu kukaa ni kama I'm shooting my shot. I think most times madem huwa wanakaa ni kama wanataka ku show that they are better than your girlfriend. So anajaribu kuona ni kama anaweza kuwin ndio ikuwe like nilishatik nilinyang'anya mtu mtu wake.
The moment nimetoka kwa hii.
Wow, that's crazy.
Yeah, kuna times unaweza ukajipima ukasema nitacompete na huu babes wake nione anaweza mtoka mtu.
Na wewe uko serious. It's just a game in your head.
Yeah, I'm not serious. Oh, but it's a turn on a lot. Naweza kutoka msee.
Buda, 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 me I think
So una feeling aje?
Kwanza ushaikuwa na ule morio tu mkiwa anaongeleanga tu boy wake kila time. Uko like, hey, it's enough.
it's enough. Enough, enough.
It's enough.
Amezidi.
Niko ni mimi sasa.
Unamgongea.
Bana.
Ai, we. Like umekuwa kwa hii pressure, ume notice sahi sisi kama boy child we're in a very serious pressure. In this way, if I want to go to marry this, I'm going to marry Kiki, right? Umeenda kwa kina Kiki, nimelipa mahari nini? Najua mimi ndo nitashughulikia food, the tent nini. So kama mnipie tu bibi na amani, mnanifunikia bibi na leso, nichague 12 women.
Mbona mnani confuse?
Why?
12.
Na unajua ukikosea fine.
Ni hiyo.
It's a fine, it's a fine.
Oh, fine.
Fine 20,000.
Okay, where do
Hii ni kutesa msee.
Manzena nimekuwa noma juu kama primary tulipewa 4 choices.
Na bado tulianguka.
Bado tulianguka.
tulianguka?
A, B, C, D.
Bado tulianguka. Sasa imagine unapewa 12.
Bado tulianguka. 12. Na wanaletwa wamefungwa leso hadi miguu. Unajaribu kuangalia wanze Kiki wangu ni mgani.
Buda.
Kwanza ametafuta weupe.
Buda unapata ni wa sita alafu kikia kuko mwisho. Umeuma nje, umeuma nje,
Ah, sasa
Ama kwa katikati.
umeuma nje. Eh bro. Mimi mnanipea wote. Hiyo pesa
itabidi tu Kiki itabidi tu tuongee na Kiki kwa chat, nimwambie tu ikifika afanya tu juu we.
No, but I think hapo ni hiyo ni ile place yenye unakoleanga msee wako unamwambia babe, tu nikifanya tu hivi kidole. Just know it's me.
Tell me because it's crazy. Mimi nakumbuka
Watu wa mlima ndio wanakuwa na hiyo tabia.
Ni watu wa mlima.
Ama nadanganya?
na Waluya.
Watu wa mlima.
Na Waluya because
Okay, kuna hii story nilisikia hiyo about Ruracio.
Wale usimtese sana.
Sasa si boma wadem sasa wamepanga Ruracio vizuri, wakaspend 300 Gs kupanga Ruracio.
Ah, uongo, mimi sikuji.
Walai.
Hiyo ni pesa nafaa nikulipia mahari mzee, ama tufanye investment Nairobi.
Susikie.
300,000 is a lot.
Susikie ni wao wamepanga. Saidia dem, saidia dem, saidia dem, si ndio?
Oh, hao ndio wanashughulikia. You're not paying for that.
You're not. Alafu umekuja na maanko zako, budako, umekuja amekaa na 50K bro.
Peana 50K.
Unasikia wazee pale ukunywa mratini wanasema ni kegeki, ni kegeki.
Mtu hajataka 50,000.
What is this?
Bro amekaa na 50K na sherehe imepangwa ya 300K.
Noma.
Lakini
Na mbona side ya mademu wanapanga?
Okay, but hata hiyo story sijui mbona
hiyo ya huko
Hapo walijipea something that is not supposed to be theirs.
ilikuwa hivyo. Bro tumepika. Wamama walijitolea hadi unajua kukanga.
hiyo 300,000 si wamama wanafaa wapike.
Before tupikie chakula ya ruracio, like you're supposed to send money.
Yeah, you're supposed to send.
Yeah, like say natoa pesa zangu and then you're gonna refund it later.
Yeah, buda mimi nakutoka.
It makes sense.
Unajua mimi siwezi toa 300 Gs alafu wamama wa kijiji wanipikie. I need professional chefs.
Even hata 50,000 ni mob sana.
Si umetoa ndugu, si umetoa.
Kwani
Si wana expect lazima ni refund, have to refund the money.
Ni huko wewe umeenda. Alafu unajua sasa
but then mtu mwenye anatumia 300 ku prepare for ruracio is expecting you to give them at least 500 Gs za
Oi.
jamaa.
ruracio.
Oi. Hao watu wako biashara.
Juu bado anko hajakula.
Alafu umekuja na hiyo 50K yako alafu unalia shida. Sijui mnaweza tupunguzia kwa pale kwa wedding.
Ikuwe 30.
Hapana. Gari ya kurudi nyumbani ina mafuta. Gari ina mafuta.
Tulifika pale imekwama, inafaa kukujiwa kutoka Nairobi.
So hii 10,000 ya juu, hii 10,000 ya juu acha tuweke mafuta.
Please.
Baba Kiki, listen, listen.
Take tu 40.
Ah, get me out.
50,000 no. Like even my future husband, wallahi ukaweza toa 50,000.
What? Yeah.
I'm not giving back. Like unaweza toa aje 50,000?
What's your bread price?
50,000 hiyo ni mshahara ya one month.
Yeah.
What's your bread price? What would you say it's your bread price?
I wouldn't say anything about my bride price, but at least isikuwe lower than at least 300K.
Obvious juice.
At least umeanza kuongelea 50.
Ai, na hiyo ni kama una struggle sana.
Obvious you have a target. You have a target, obvious.
At least
Lakini hizi vitu za wedding zinakwanga tu na
What will you say?
50,000, 30,000.
vitu.
Na basi kama unatoa mahari 30,000, that means tunaenda kuishi kwa nyumba inatoshanaje?
Kwani ni kuku?
Bed sitter.
Ulishanipenda from the start. Unajua
No.
Ni mapenzi.
Okay,
We are in love.
situation yangu najua venye iko.
kama umependewa mapenzi, stick to that, but
Si wewe.
sikupende hii mapenzi peke yake.
Yeah.
Lazima tuteseke, lazima tuteseke kwanza ndo mbele mambo ikuwe nyuma.
Money has to accompany.
But me I will see a lot of people who have made it to their chiles from kitambo. Hebu angalia Mkuru sahi.
Acha na Mkuru. Huu boss, yu boss nani?
Njugush.
Mwenye alifanya Lazarus wedding.
Boss, Bolo. Bolo.
Nasa nimesikia akisema like yeye alikuwa na struggle vibaya sana.
9 years.
Hadi huu dem ndo alikuwa anamlipia bills.
Oh. Sasa nasikia huyu dem alikuwa anasema yeye ndo alikuwa on top of the camera mzee. Dem alikuwa analipwa fiti.
Hey, lakini personally,
But ama ni then.
kupea mwanaume pesa, I think it's always going to be
Usikuwe na hiyo mentality.
Usikuwe na hiyo mentality, man.
disappointing. Hapana.
Unanipenda na nakupenda.
Okay, saa zingine it's good, but
Okay, nikuulize, unaweza prefer dem
But if you're saying I'm working hard but it's not happening.
I think wanaume ati
unaweza prefer dem mliteseka naye ama dem mlipatana naye ukiwa at the top?
Mwenye mliteseka na yeye mtasaidiana.
Bro, tuanze from the scratch.
yeah, na si lazima pia msaidiane.
Huyu wa top kidogo aya,
Unaweza patana tu na msee mwenye tu mko top nyinyi wote na msaidiane mbaya na msee mlikuwa chini nyinyi wote.
Huyu ni nani? Oh.
Like it doesn't have to follow like a specific,
Lakini bado weka partner usisote sana.
yeah.
Pia lakini pia mimi niko
Usisote sana.
Na pia usikuwe mstingy.
chini alafu wewe uko chini. Sasa nani atainua mwingine? Like sisi wote tuko on the ground. Lazima kuwe na mtu mmoja wa kupull mwingine.
Okay, tuseme dem ndio ako at the top, si ndio? The nigga ndio ako chini.
But sasa ni noma.
Inaweza happen.
Ah ah,
Yeah.
Huyu ameisha.
Unasema
not on my watch.
najua sahi wazazi wa madem kidogo washapea madem standards zingine crazy. Dem utakuwa na dem umeanza uko pale talking stage. Kidogo dem ako Miami, ako Diani, dem ako Zanzibar.
That's why we say una date mtu mwenye type yako.
You know, kwani
Lakini mapenzi tambui hiyo.
Okay, mapenzi ya siku hizi inatambua.
Ai.
type yako?
Sijui kwa nini.
Date type yako.
Kwani what's your type? Me, I don't know my type.
Unataka Zari na wewe mwenyewe
Huh?
Okay, tusiweke
ni nani anaitangwa aje? Wewe mwenyewe anaimba. Anaitangwa aje?
Nani?
Simple boy.
Simple boy. Unataka Zari na wewe mwenyewe ni simple boy.
Okay.
Aje.
Okay, hata tusiweke the word type. Ligi yako tu. Kuna ile league.
Ligi yako.
Kuna ile league tu.
Huwezi jua ligi yako until uanze kufika talking stage. Lazima mkuwe mmeongea.
We, achana na we.
Manze explore.
Ah ah.
Patana mademu wengi. Ujue unafaa unalai wapi?
Unajua bro, ni crazy design. Ukiwa gram, si ndio? Unadai ku slide DM. Umeingia pale, umeingia kwa store.
Kwanza upate unajua
Unaangalia tu mali the places she has visited. You just look.
alafu mademu wa sahii waeki wa post.
Una
Wewe mademu umeside wana post, wa post.
Hapo
Hawapostingi.
Na account ni private.
hapo kwa highlights ndio umeachia.
Una post moja moja ama like unajaribu kusema nini?
Ni moja moja. Ingia kwa tule tu highlights. Hapo ndio wameweka ama.
Unaingia highlights unapata
Highlight.
Ade ka post but highlights zimejaa.
But maguys ndio naona wako na hiyo form, like unapata mtoto ameka nini kwa highlight. Ameka nini, maybe photos ama videos kwa highlights peke yake, but kwa post there's nothing.
I mean, hapo lazima nijaze Instagram hapo mzee.
There's nothing. Ni madem wengi.
Kidogo highlights niwajazie Rema kidogo, BN nini, RD RD.
Sasa ukitaka kujua dem, just angalia hizo highlights. Just look at the places she has
Ujue
But me I would want to
visited.
anapenda nini, anataka
date expensive babes.
Hapo ndio utajua sasa ligi yako.
nini.
But me I would want to try those expensive babes. Eri mko mnani semeni tu kenye mtakuwa mnasema.
Utateseka man.
Try lakini bora
Utateseka. Bora
See, I'm trying.
isikurambe.
usikuja kutusumbua.
Bro, wewe tangu uanze kudate una date tu dem yako mamake alikuwa anauza mboga,
Try ukiangukianga, angukianga.
Akipigwa pale na mama yake, jameni, unamsikia.
akirudi hivi anaoshwa nje kwa pikipiki. Akirudi hivi anaoshwa nje
Akiamua ende uchote maji.
maji.
Hey, unamwona amepita na mbuyu kwa mgongo.
Jaribu dem mwenye anakuuliza, jaribu dem mwenye anakuulizanga usiku, "Are you going to wash those utensils?"
Eh.
Bro, I don't wash utensils.
Usiku unaosha utensils.
Unaosha utensils ka a man, hiyo ni failure.
Oi, oi,
Eh.
What are you saying?
Ah, ah,
oi, oi.
What are you saying?
jameni.
Me, I'm not saying anything because mi nimewahi kuwa kwa DM ya dem fulani. Dem hajai osha vyombo. Dem is always out, going out and all that. Mnaongea hivi kidogo, nimeitwa. Kwani they still call you? I'm like, oh. Mi mzazi wangu ni different. Juu
Like me was
Guy.
sitamaningi the days I used to live with my I don't miss them. Do you miss them?
I don't.
I don't. I mean, it feels good kukuwa na hiyo freedom, eh.
Hadi wewe uniuliza, rada, kwani utumisingi?
It feels good to have freedom.
Mezi.
Hiyo life ilikuwa rough design nyingine wa.
Yeah.
Mimi wazazi kidogo because wanataka, unajua shida na wazazi, wanataka uishi maisha wao
Kai, mi nakumbuka,
Wao wamedesign maisha wamedesign.
yao. You have your own life, si ndio? You have your own path.
Me I remember. Hii kitu sitawahi sahau. Na iliishi kuniuma sana. I remember when I was in form 2, form 3, like my friends used to go out, wanaenda mpaka like kuna dance hall sijui lini saa to wanaenda. Me imagine I never used to go out.
Juu ya your parents.
Why? Why?
Kunanga kitu mbaya.
Why? Just
Wazazi.
Christmas watu wako nje.
simply because mi ni dem and nakuja like natoka
Christmas watu wako nje.
Mzazi wako insecure.
kwa family yenye iko strict. Okay, I'm thankful for it, but at the same time I think nilimiss opportunities mob sana.
Insecurities and all that.
A lot of opportunities.
Unajua ungekuwa umechanuka zaidi kuliko venye uko sahi.
Imagine, it's true.
Ayo.
It's true.
Wallahi, it's true,
So mtaka kuniambia kina
It's
it's true.
Vera, ngoja, mtaka kusema kina Vera walianza sherehe kitambo.
true. It's true.
Hao nao walianza sherehe.
Definitely.
Hao ni wale wazazi walisema go and enjoy the world.
Bro, unajua kuna mtu your age ajui vitu zenye wewe unajua.
Exactly.
Akitoka huku nje maisha ina mramba bro, inampiga.
Hebu angalia Deno. Angalia Deno.
Deno mgani?
Ah, huyu anamjua. Angalia Deno. I will just dress like simply and the guy is like, kai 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 kai, unakaa fit. I'm like, bro, hii ni nguo ya kwenda naenda tu kuzurura.
Wale wakukuuliza unaenda na huko mtaa.
Lakini namwambia it's all about how you want yourself to be. You know, exposure, kuna exposure ingine usiongoje mtu akupatie.
Bado exposure ni kitu ya maana.
Amen.
Go for it for yourself as a man.
Explore.
Go for those nice places. Nilikuja kunotice hata hizi nice places tunaogopanga kwenda, they are never expensive.
They're never expensive.
Ni very cheap.
They are never expensive the way we had to put those things back of our mind.
Yeah.
Ni assumption tumeweka.
I will go to Kempinski and then order something of 2500 shilling. Na ume explore your place, ume get kupatana na watu wakubwa, ume have a nice conversation with only 2500.
Haitajiandika mahali amekula 2500.
Yeah.
Haitajiandika.
So wewe uko hapo umeenda kwa mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie, ukiacha the good times zikienda, good times zikienda, uko hapo unasema kai kai kai, unaona hoteli hii inakaa kai kai. What are you saying? Go and try those places.
So
So umeagree wazazi
But kitu moja
wacha tuseme wazazi wamedesign maisha yetu.
wazazi wame like
wame
they have taken a part of our life, like na venye
Like imekuwa
Wamedesign.
walibehave na venye
kama cage, imekuwa kama cage.
kuna cultures zingine zinakuanga good and then kuna zingine ukienda na kuzifikiria huwa zinakudrain mentally.
walitumia.
Lakini
But all in all it's good to have a piece of hizo vitu za kitambo
yourself.
Wewe ngojeni, mshaona
kidogo. Because I think we're the last generation wenye tusha experience zile times hakukuwa na simu, ama hata kama zilikuwa ni zile
Yeah.
Unakuwa na simu.
katululu, like hakukuwa na smartphones. Ama kazi ilikuwa unapata ni expensive, by then you wouldn't afford it.
Yeah.
Yeah.
Unajua forbidden fruits are always nini sweet.
vitu zingine
Of course utanikataza na mimi nitataka kujua ni nini. Na maybe nitaiendea vibaya venye ifai kuendewa.
mtataka kujua. Wewe sikizeni hii, nataka mniambie kama mshaona celebrity mwenye ni Mokorino.
By the way.
They fikiria in that
Seriously.
Iko?
perspective.
Ah, mtaka tu mnijibu.
Okay, kuna Kenyans wawili wenye umesema artists, they're not artists, but I think tu ni content creators.
Tu celeb tuko na do.
I don't
Mi
Makorino unajua
Nani?
nishaiona by the
they are so close. Like Makorino wako
Celeb ako na do.
celeb
so for themselves.
Mkorino.
fulani ako na do hadi alikuwa na explain mambo na pesa. Alikuwa na interview na Dr. Kingori. Just go and check.
Anavaa hiyo kilemba nini?
Jamaa ako na pake vibaya sana.
Ah, mimi sijaiona.
Ako na pake.
Mimi sijaiona juu.
Dakika ngapi video?
Mimi mtu sijaiona ni Masai wazimu peke yake.
But lakini hii kitu imekuwa ikinisumbua. Mimi nikitumia kitu kwa street kama hii bottle, I'll throw it away. Watu wataniita wazimu, but the person who will be picking that thing atakuwa wazimu. May think that thing. Umefikiria hiyo kitu? Nilikuwa nafikiria.
Inaitwa Matrix.
Yeah, you can. Umefikiria hivyo? Like mimi mwenye si niko na maganda ya ndizi. Si nita drop it here. Someone will just pick that maganda ya ndizi. In real sense ataitwa wazimu. Ukweli uongo?
Mtoto wazimu.
Umefikiria in that perspective?
Inaitwa Matrix bro.
Makes sense. Mbona
Think about it.
Inaitwa Matrix. Inaitwa Matrix.
singam
Think about it.
singam singam kabisa sielewi.
Think about it.
Sasa like nini iko hapo?
Okay. Ni ile tu mentality ya dunia, like unaona venye tulipata vitu zikihappen. Hivyo ndio kuko.
Sasa ndio tujaribu.
Mwenye anaokota anaitwa chokora. Wewe ulitupa, wewe si chokora. Unaona? Mirada.
Lakini chokora si ni kujitakia.
Kujitakia by the way.
Chokora ni kujitakia.
Most of it si kujitakia, most of it ni
Juu most, ngoja nikwambie. Most of the chokoras wanaitwa beggars, eh?
Most of beggars ama hivi au ma Urchin, street urchin.
Streets.
Hao watu wako vilema. Mbona like uko na nguvu, uko na nini, unavuta glue pale hivyo kila saa unaomba, unaibia watu. Hizo vitu zingine za kujitakia mzee. Ni wewe ndio unajitakia. So mimi kuniambia mambo na oh sijui. So nataka kuniambia mtu kuacha chokora si kujitakia.
Most of them ni watu wamegrow kwa street and then wana mtoto mdogo tu, umekuwa mtoto mdogo alafu umefunzwa kukula hiyo glue ukiwa mtoi, alafu hujapata mtu anakuline.
Ona? Mimi niseme hujapata mtu anakomenta, lakini kuna stage ukifikanga akili inafunguka. I need to work hard nipate do, unacheki.
Lakini na tuko na watu wengi Kenya wase walipitia ka Obinna. Obinna was once a chokora. Unajua hivyo?
Hakuwa chokora chokora.
Okay, alikuwa ilikuwa ngumu.
Life ilikuwa ngumu. Home hakuwa na chochote.
Kuna anaitwa huyu kijana wa kiburi anaitwa nani wa Forex?
Prince.
Prince something. Huyo jamaa pia alipitia life Nairobi. Pia alikuwa street. So ni mentality tu ya msee venye alitoka akiwa.
Do you think all those things are always our stories?
Hiyo ni background, sema una mentality ni background. Background ina affect sana. Juu background yake kuwa fiti,
Hauwezi jipata kwa hizo situation.
By kuna
huwezi jipata. Kuna mwenye lazima atoke nje aende akae chokora ndio akule.
unajua Musio, sorry to say this. Maybe kama ikushike kabisa, u lose kila kitu uko nayo saa hii. Nakwambia uta struggle, utaishi hiyo, utataka kuishi hapo chini.
Si ndio?
Juu unajua mali vitu umefanya na vitu umetest, vitu unajua uko na exposure. But kuna msee tu ako tao. Yeye anajua tu tao. Tangu azaliwe yeye hata ajui part yako tao.
Ciao.
Ajui nini na happen na yeye ajui internet, ajui anything. Unaona?
Yeah.
So exposure na pia background yako it plays a nini ya.
A very big part in your life.
Yeah.
Lakini mi in the background thing, background kidogo inatu affect sisi kama unajua mkijipata kwa background wrong, ndio wewe unajua, ndio unajua background yako inakutegemea wewe kama kijana. Unaona sasa wewe dot sahi mama yako hata kama anafanya kitu bado anajua kuna Kenya kuna kitu ana expect kutoka kwako, which is supposed to be wrong, which is wrong, you understand, which is very wrong, you understand? Kuna jamaa alisema wewe kama wewe ni mzazi, make sure you're working hard, usisumbue watoto wako kujengea. Ati wewe unangoja mtoto wako akujengee.
Na kujengea bedha.
Una get hiyo ni pressure nyingine yenye tunapewanga si kama vijana. Juu sahi dot sahi imagine umepewa pressure, mzazi anataka mzazi ndio huyu unaona hayuko stable. Ulimpromise you'll do this, you'll do this, you'll do this, you understand? You still unajua hizo ni vitu ziko kwa plan written.
Okay. Si ati ulimpromise ni ile it's like mzazi alikupea loan.
You have to return your
Unaona? Hiyo kukusomesha, hiyo kukupea food, hiyo kukulea, it's like a loan you must pay. Unaona? Kuna hiyo pressure, but kuna ule mzazi yeye anaido like ile tu hiyo ni obligation yake, unaona?
Is his or her obligation.
I expect anything in return, unaona? Yeye anataka tu wewe
Lakini si hivyo ndo wazazi wanafaa kuwa like u expect ni kuni nini kuja nikuweke forward.
by that utakosa kunisomesha, nani anisomeshe?
Nani atanisomesha?
Nani anafaa kunisomesha? But unaona background it plays a lot. Utakosa kusoma bro. Bro, umepelekwa shule, mzazi aliomba loan akupeleke campus.
Hii ina make sense.
Unaona?
Ucheki hiyo alone. Nimeuza shamba.
Nimeuza shamba.
Nimeuza gari. Hiyo na lazima ulipe kama uko na akili timamu, unacheki. There is no way mzazi alikuwa na hapa ametenga plot yake hivi auza kupeleka uni upate kazi alafu kuja umgeuze, umgeukie.
Me, I remember the first day. I remember the first day nilikuwa naingizwa campus. Mzae alinikalisha chini akaniangalia hivi akaniambia, "Mato, ujue ni loan nimekupea."
For real.
Aliniambia hivyo. "Ujue ni loan nimekupea."
Ulifeel aje?
Okay.
Inagonganga kugonga.
Pressured. Ni ile unajua umetoka high school na mentality ya
Do you think mzazi wako angekupressure that way?
Bado wewe ni mtoto, naenda campus.
naenda campus, nipige sherehe, niende sijui nifanye nini, oh.
Wewe ni mtoto. Nini patana na madem.
And then sasa day ya kwanza mzae amekukalisha amekwambia aje, hii ni loan nimekupea na lazima unilipe. Wewe tu hizi miaka zote umesoma, lazima utakuja unirudishie.
Do you think you needed that as a person?
Wewe sikia. Okay, I needed that because it made me be focused and know
Lazima manze, hiyo ni barabara unawekwa.
kuna mali nimewekwa manze, kuna watu wananiangalia. Aliniambia aje, ujue ni unasomesha wenye wako nyuma yako. Mimi nimejitoa. Hiyo ni loan nimekupea, wewe fanyia kenye utafanyia, but ujue wenye wako nyuma yako, it's on you.
Wanakutegemea.
So kidogo the excitement ya kuingia nini
Campus inashuka.
Ikaisha, ikaisha.
inaisha and then sasa unaingia kwa vitabu. Yeah. So
Me feel you don't have to pressure me in that way. Because immediately umeshaniweka hapo, I will not have my good time as a youth that I was. Unajua kuna venye wewe you want yourself.
Bro, lazima uweke kwa barabara. There is no way unaweza pelekwa campus wewe ndio uanze kulewa, kufanya nini.
Yes, I know.
Kulewa si shida, unacheki.
Okay, mi naona, unaona kama mzee yake niambie hivyo in the first place. Oh, tunasema, mi nasema the first day I stepped in campus, my dad aliniangalia akaniambia aje ati ujue ni loan nimekupea.
Bado
Kwa hivyo wewe jua tu kenye unaenda kufanya huko, lazima
I hate it.
Same,
Sipendi
utanilipa.
same.
uniambie hivyo.
I know.
Hata mimi sikuwa napenda, but
unajua, ngoja.
Sipendi uniambie hivyo.
Sikiza hii, kuna part mnafaa kuelewa. Campus si lazima mzazi akupeleke. Unajua hiyo?
hiyo ni choice yake, by the way.
Ni choice yake.
Si lazima.
Okay, but at the same time, do you imagine kusomesha mtoto hadi form 4 and then you just leave them there? Do you know how difficult it is? Hiyo ni kama mtu, especially kwa world ya sasa, hiyo ni kama mtu mwenye amesoma mpaka class 8.
Najua ni difficult.
You know that, right?
Ni difficult lakini Babu Owino mwenyewe alisema hapo si lazima.
Hiyo ni yeye amesema, but okay, hiyo ni yeye amesema, but in real life utakuwa unasaidia huyo mtoto aje?
Sasa ni kutaka kwake.
Ana like ana vitu zozote zenye ana nini skills zozote zenye anaweza kafanya.
Unajua hapo sasa kuoni kawe ni mtoto.
In 3 years time ama in 4 years time, huyu mtu mwenye amespend hiyo 4 years kwa university, in 10 years time atakuwa so much further than huyu mtoto wako mwenye ulimsomesha form 4.
Exactly like. Na by the way na agree na yeye.
Acha nikwambie, unajua hiyo ukiangalia na ujenzi utasema ai, mzee ameniweka pressure bana, but at some point unajua utakuanga cautious na kenye kuna mahali utafikanga umepiga sherehe, umepiga sherehe, unakumbuka woi woi
Unajua kwa nini?
Kitabu, kitabu, kitabu.
woi woi vitabu
Kidogo naenda sherehe na kidogo naenda sherehe na notes.
kidogo, oh, umekula tako, umekula umetoa
Umetoa note,
Umetoa notes bana wewe.
notes.
Unaishi syllabus kwa naelewa.
Unaona? Like hiyo that nini ishakupea focus.
Eh.
Ndio maybe unaona mimi nilikuwa na excitement ya kwenda campus. Juu ukitoka high school unakuwa wa kampo unaenda kupiga sherehe mdem mdem sijui nini nini.
Kitu gani?
Maybe hata ningeenda nipotee. But hiyo statement tu moja hivi ikaniru.
Itakuweka kwa right track.
Yeah.
Sasa imagine umemaliza hizo years zote.
So niiona aje?
Eh?
Me will want, even if you're telling me that, don't tell me in that way.
Usiniambie ni kana kurudishia do zako.
Za lazima.
I know.
Lakini anakukumbusha like nimesuffer
Because
I know.
a lot, unacheki. Nimesuffer a lot.
But tena hiyo
Like the whole point ya kupata mtoi inakuanga nini?
Kuna point ingine
Like before upate mtoi unafaa ku agree to the fact that you're going to suffer until this baby is able to hustle for themselves, right?
bro, na
So mbona unaanza kunipea nini hardships zako? Unataka kunielezea stories za hardships zako, how it's hard for you to get school fees for me.
yo, it's crazy.
I never decided to be here. It's your job. It's your job. Wewe ulikuwa unataka mtoi kwa life yako.
Sasa ukifika 20s kama 24 hivi baada ya kuangalia.
Hapana, I'm saying there's a point unafaa kusupport mtoi
Wewe umeanza kuget so deep.
until a certain point.
Ah, lazima tuongelee hizi vitu ni serious.
No, until a certain point, but also at the same time, don't make them feel like ati ukimaliza kusoma utakuanga unarudishia zile pesa zenye nilikusomesha nazo.
Ufai kusema hivyo
Umesikia?
okay, mimi hakuniambia nikaa ati nitamrudishia.
hadharani.
Aliniambia aje?
Anamkumbusha.
Ujue tu wewe uko nyuma yako ni wewe. Ni wewe.
Wanakuta alimwambia hivyo.
Mbona
Okay, mimi sijui.
Wenye kwa nyuma yako.
wanakutegemea?
Si maybe
Okay,
Sijui mbona
ameona,
that's another topic, okay?
aliniambia hivyo. Sasa
sikiza, in near future ameona atapoteza maybe kazi. Una siku unaniget.
That's up to him.
unajua
I'm not supposed to take care of your sister.
Like
Are you supposed to take care of your sister?
miaka yake anaenda
bro, miaka nini
Mimi mwenyewe
kuretire.
naongea?
I'm barely. Mi sitaki kujua ulikuwa wapi when your fellow friends were giving birth at 20 or
Understand this, understand this, eh.
Lakini
Mbona uelewi wazazi?
pressure, pressure. No, it's true. Hapana, mi wana feel no, I don't care.
Amefika 60, amefika 60.
I don't care. I feel like African parents who wana to pressure.
Why?
Personally, that's how I feel like.
by that that's true, that's true.
Unapata I just turned 20. Ama ndio the first time naanza kufanya job yangu. But then again unaanza kuniweka pressure ya, remember your sister ndio anaingia form 1. Remember, why do you keep on telling me remember? It's not my job.
Si kwa mkifanya mawe yenyu, by the way.
Maybe ama pesa
Yeah, like, hey, my mom is not on YouTube, but wakati ulikuwa unasikia poa, like no, like honestly,
What?
Hii pesa ni kidogo na split.
imagine you're getting paid 18,000 and then kuna mtu anashinda akikwambia ukumbuke kuna kama brother yako ako nyuma
Akusomesha, asomeshe watu wenye wako chini.
And then you're paying a rent of unalipa rent.
anaingia form 1. Mtai jijenga lini? At least for you as a parent ushaona life yako, usha predict ukajua huyu atajamaliza form 4, even if I don't know how atamaliza form 4, but atajamaliza. Why? Because she's here already ama he's here already. But mi mwenyewe ndio I'm starting my life. Mbona unataka ni support watoto wako? It's not good.
So unasema ma siblings wako
Nasema ni watoto wake hata.
It's not good. Unajua mbona nasema hivyo? Nimefanya kazi in various different places and some of my friends would come to me and ananiambia, manze, I've wasted 4 years of my life.
Maybe not here in Kenya, maybe some, yeah.
Outside.
Unapata that person has been even in Qatar ama has been in Dubai 4 years just taking care of the sisters, and it's not good. It's not good.
Yeah, I know.
Unawestia mtoi wako time. It's like unikaa ulileta mtu wa kukusaidia kufanya life yako.
So unasema mzazi afanye hiyo out of goodwill.
It's not good. Just do what you can, alafu penye uwezi ni unaweza ambia mtoi
Bedha,
Sasa kwa hii situation fulani yenye do itoshi.
wako that is okay. Una get difference.
Mzazi hana kazi, mzazi hana kazi, ana struggle.
That is very different. Lakini si ile tuniekelee mzigo ya ukumbukange unakuanga na mtu mwenye anaingia form one, so it's like unajaribu kuniambia every time nikaa nitakuanga nalipanga school fees, ama kama si school fees, every time nitakuanga nafanyanga shopping.
Shopping.
Like nikaa unaniekelea, like unajaribu kunicreatia.
hiyo ni ukweli
Yeah, it's not good, eh.
The plan umesha.
cause hadi I have this one friend, sister yake alienda Egypt kunini kwa moch, I think.
It's not good.
But huyo dem hajairudi, it's been 5 years hajairudi na she hasn't even built her own empire.
Moche.
Yani hana shit.
Contact kwa wazazi.
Anapatanga tu do nyumbani, do nyumbani,
Oh, do
Yeah.
do nyumbani, do nyumbani.
nyumbani, do nyumbani, do nyumbani.
So you don't have, yani kuna hiyo pressure fulani tu. There are people.
There's once I met a very beautiful lady, alikuwa for real.
Did you have to say beautiful?
Yeah, she was very beautiful, ni mweupe, and she was coming from Mombasa. Imagine alikuwa ananipa story yake and she was telling me amewaste like 3 years of her life akisupporting tu wasee back home. So imagine by the time she has to build herself again.
Wow.
Okay, no.
Maybe msee alitoka home akiwa 24. I have given my family 3 years.
Na maybe hata
Sa huyo dem ndo
maybe
Yangu ya ni gani?
ananiambia, manze nimewapea 3 years. Hata alafu unajua one thing about family, like they never get enough of you.
Yeah, they'll still call you.
Like ukishaanza kutoa toa.
kama mimi manze,
Alafu sasa hiyo labda yuko Kenya, my friend.
kama mimi manze nikiwa pale
They know you umejaa
Uko mafutani.
campus kidogo na inama.
uko okay mbaya.
Yo, uko mafutani.
Susikie.
Huyu ndo tunayomoka naye.
Uko mafutani.
Susikie, mimi niko hapo kampo na kidogo na inama nakumbukanga tu sister yangu. Hata siwezi pigia wazazi. So you see, hii inakuanga tu ni mentality ya Wakenya tu. Bora tu you have that one brother ama one sister.
Me, I'm scared of the pressure. You know, pressure is crazy.
Alafu the saddest part is most people nowadays, when you have like real problems, then you can't run to your friends, you can't either run to your parents.
You know, the problem is there's some big problems.
Okay, hiyo kitu ilibuildiwa na wazazi. Unaona?
Kuna problems I can't be comfortable talking with you. Utanibebanga ufala, utakuwa unaniavoid.
Yeah, the same time.
Lakini mimi na prefer niambie friend wangu kuliko mzazi wangu.
Wewe mzazi wangu.
Mzazi uongo.
Kuna kitu siwezi kalisha mzae wangu bro nimwambie.
Bro, kuna family
I realize
Hata kama unaweza taka kumwambia, but venye mnajuana ama venye mmezoeana ama venye mmeeleleana something.
Hey. Okay, mimi sorry to say, mi sijai hug budangu, sijai msalimia kwa yani
will you tell your, like, will you just sit like this, you call your dad and umwambie, "Dad, I love you"?
wangu bro wangu
noma.
Hiyo unaweza sema, but I
noma.
You know, it's supposed to be
feel like
Mimi
inside. Ukimwambia hivi, uta feel anything.
Inafaa kuwa sijazoea
achana hata na
There's
hivyo.
I love you.
difference.
I feel like
Achana na hata I love you. Mimi budangu kasi school fees ama school fees, kasi school fees ama tuseme rent yenye nadai. Siwezi mpigia nimshow mzae leo niko gumu, hebu nifanyie, siwezi.
Hakuna story.
Heri niiname.
Would you want the same for your kids?
Hiyo
Like unaweza taka
I don't.
ni relationship yenye alikuwa nayo.
Me, I would want that. Me, I would want my kid to be like comfortable with me in a way that
With me.
Oh,
atakuwa too open, because kama uko open na mimi, who are you open to? You understand?
Yeah.
Me, I want you to talk to me as your father.
Wewe ngoja before nini hivyo useme ati usiblame mtoto.
nakwambia
Ni venye mzazi alikuwa anatreat mtoto.
unajua mimi ilifika part nikiwa mtoi,
Another point.
Wewe usisikize
Venye
mzae anaingia kejani
kwanza.
utanionyesha kukaa na wewe ndivyo nitazoea.
hivi bedroom,
Ama unakuanga mkali kila saa.
Wewe wacha ni explain hii eh.
akiingia umeenda bedroom, yani na si ati ni anashtua ama ni nini, ile tu.
Wewe ushaikuwa na mzazi, ngoja nimalize hii point. Ushaikuwa na mzazi mwenye ni mkali tu, kila time tu ni mkali. Umetoka utotoni wewe unaona tu ni mkali.
Exactly.
Utamapproach utakuwa friend wake saa ngapi? That's why anasema kama si school fees ama rent, hakuna story.
Hakuna riba. Mimi hata siwezi pigia mzae nimuulize siku yako imekuwaje.
Hakuna riba. Ni venye tunatreatiwa mzee. Na hiki tunaingia kwa akili.
Venye amekuzoesha, ile friendship yenye alicreate between you and them.
Kuna enmity katikati yetu.
Na hata kama si enmity, ni kuwa scared.
Alafu na sijui mbona watu wanasemanga maboy hafai kuwa na daddy issues. Inakaa weird.
Manzi watu walikuwa wanaonyeshanga sura ingine.
Because they think sisi problem yenye tunakuanga nayo ni sisi we are so wazazi wa mama wanakuanga wametubeba, you understand? So they feel like kuna that you're not connecting to your dad, there's no the connection between you and your father. The connection that you have is you with your mom. Most of
Unaona kama mimi leo asubuhi I've talked to my mom like 1 hour.
you see, you see, what about your dad?
Na story ni ile tu amesema,
Mnaongea nini?
What about your dad?
he
What about your dad?
Mnaongea nini?
tunapiga tu riba ile vibe tu.
Na ulikuwa naye jana?
Sijakuwa home. Mimi niko shule.
Ulikuwa naye jana?
Sijakuwa home.
Ako mbali, like ako mbali.
Ako mbali.
Kama ako mbali na make sense.
Kumbe lakini Mzae, miezi 3 zimeisha, hata
But what about your dad?
Sasa mi unajua mi ni dem, mi definitely I get along with my dad.
hatujaonana, hatujaongea.
You understand? I know.
Yeah.
Ni ile hadi ukidai kitu unaambia mkoro, ambia mzae fee inatakikana.
Ooh-wee.
Au tunapitianga hiyo barabara.
Si ndio?
Na kama ni noma.
Ambia tu mzae fee inatakikana.
Juu unaweza itisha mzae fee directly, akwambia ana, na kwa akili yako unajua ako nayo.
So yeah.
Inakuanga noma hiyo. Ni
Ni
That's weird.
serious.
kutough, ni kutough.
Niko tough manze.
It's weird. It's weird.
Yeah, it's very tough. It's very
Hard.
It's weird.
tough.
Me, I don't, you know, wazazi wa African parents, they think our mental health is so strong like theirs. They want our mental to be like theirs because wazazi wao walikuwa na treat in a certain way. They just walichukua tu hiyo duplicate everything that happened, wanakuwekelea.
Do you think they're strong?
They are never strong.
They're never strong.
They are never strong.
Hawakuangi strong.
You don't know what happens when your dad or mom gets to that bedroom.
They are very delicate.
Haujui ni nini anapitianga, but ashafunzwa kuportray the, yani I'm strong.
You know? Fragile. I will say they are fragile.
Mimi ni mzae nafaa kuwa but chini deep down anapitia. But inafaa
But kila mtu ako na experience different na parents, you know? It's always different.
yeah, kila mtu.
Mine was weird because me, my dad alinipea tu moja ilikuwa tu never cry. You know, me hata ikuwe noma aje, I can't.
Na do you think that is fine?
I don't know. How will I know?
Mimi sijui.
Alikwambia usilie na pia uli.
Cry when you need to.
I can't.
Bana.
Ngoja. Alikwambia usilie na uli.
Osha hata macho.
Mi siwezi lia, nalia mbona?
For sure.
Ukiget so tough, make sure you know how to handle yourself.
Hey.
Okay. Okay, mbona mnaonanga kulia ni ka a point of weakness?
Umejipata
Lakini okay, you see story na point of weakness, but pia mwanaume hafai kuwa ukilialia sana.
Okay, si kulialia, but kuna point
Usiweke kitu kwa kichwa.
You can break
ikifika manze.
Please usiweke kitu kwa kichwa.
out, you can break out, but isikuwe pia ile we allow ikuwe so easy for you. Like just
I know.
Yaani unasema ati mwanaume hafai kulia for real.
because me
Unajua pain.
sisemi hafai kulia, but hafai kulia sana.
What we are going through manzee, huwezi elewa.
Do you understand?
Guy.
Sai kuna mtu mwenye anaweza simama aseme eti, oh, there is gender sijui what what. I think
there is no gender equality and all that.
kila mtu ana feel this thing in their own different way. Sasa si ka kitambo ati kama demu unaweza kaa tu useme eti me I'm waiting, kuna rich man atakuja nioe out of nowhere. Hebu sasa fanya hivyo. You're gonna end up like 40 hauna kitu.
Utakufa hivyo.
But unless utoke mwenyewe ujitafutie something of your own.
Utakufa hivyo.
Yeah.
Yeah, so sasa hivi vitu zimechange.
But sasa wazazi wache kufanya ni kama tuko at that generation, their
We can't
One thing I tell
generation, unaona?
even address them. The problem is there.
we'll never have, hatutawahi kuwa on the same level on that.
But wazazi wetu, wazazi wetu
Wao wanajua kenye wanajua na si we know what we know.
Si tunajua unaona kila mtu anajua
Yeah, but you can't even,
Kila mtu anajua kenye anajua.
hapa. So kila mtu so usinipange.
and that is the wrong thing.
Acha mimi ni yeah.
Usinipange na mimi sitakupanga.
But they don't want that. You know, wazazi wetu, they are like, you have to go to this road. Mimi nimesema tunaenda hivi na tunaenda hivi.
na nataka uende hivyo.
Hata nje iko na nini
Hiyo ndo
Kuna pesa mzae wangu
hapo hivyo mbele
tutapita.
Hata yeye anataka
bado tutapita hiyo njia.
kuna pesa mzae wangu alikuwa anatumia, alikuwa anasemanga huko kwa hii nyumba you just follow what is in here.
what the heck?
Kama unataka anything else, uishia.
Nini nafanyanga mtoto akitoka ameenda na
Anaenda.
Ameenda.
hata irudi.
Sipo guy, oh my God, it's
Ameenda.
For real.
true. Na now friends, do you ever meet such kind of friends when you go to stay over at their place, like tuseme maybe you're in some kind of trouble and maybe nakwambia,
Mtoto akienda ameenda.
Nimekuhost.
"Hey, Musau, hey, Musau,
Nile kimeumana.
Kimeumana leo.
kimemwona Musau, itabidi umeni host like for 2 weeks, okay? I'm not good, okay? Na siwezi nikalala kwa streets when I know I have someone like you, okay?"
I have someone like me.
So unapata for the 2 weeks that utakuwa hapo ndani, ish.
Itakuwa exhausting for you.
Unajua mimi nikikulanga na oshanga sahani immediately, eh?
What the heck?
You know, it's so difficult staying with people.
Why are you telling me that?
So difficult.
Yeah. Ni ngumu bro.
Like how it's hard because you're trying to
Ni ngumu sana. Na no wonder unaonanga mzazi akikwambia hiyo story ya kama venye unasema eti ukitoka unatokanga ukienda kabisa. Zile words zenye mtu anakwambianga ukiwa kwake, you never forget them.
Yeah.
Najua wewe ni parent wangu, but don't say some things. Don't say some things.
I'll say ukiishi kwa mtu it's hard because you have to go with the way they want because they think they are accommodating you. Kuna venye anataka uende. Mimi nimesema ufanye hii. Why are you doing this?
Watu umeleta topic ingine. Tuseme kitu imenifanyikia, vitu zangu kama imenishika vizuri, imenikaba kwenye koo, imesema chinja ua. Mtu unaweza kimbilia ni wewe, Musio, si ndio? And then wewe tuseme unakuwa na job, uko na nini, and then ifike point sasa ni kama umenifanya mimi ni mbocho wako. Unaona? Juu mimi niko kejani, una expect upate vyombo zimeoshwa, tunguo twako tuchafu mahali, nimeinama manzi.
Fuck man, why are you even reminding me of that?
Ati juu ya nini? Food.
Unanilisha na unanipea mahali pa kudozi.
Oh yeah.
It's crazy. I was
Yeah.
Inaka okay, do you
in that position.
Oh yeah, it's so hard.
I was in that position.
it's so hard.
Lakini ni hard na unafaa kuvumilia.
I was living with someone.
And then remember it's your friend doing that.
I was in that position. Iliget hadi point I had to go out because nilipatanga ameweka innerwears zake kwa beshen amesoak for like a week and expect me nioshe. And it was like it was
Ati?
Hey.
crazy. It was crazy.
No.
What?
Wait, bro.
Like beshte yako.
In a way.
Like it ilikuwa chali.
Chali ama dem?
Like it was crazy. Hadi amehost watu like wanaenda no, Mr. Get comfortable, like venye my friends wamekuja wamepata like innerwear zimesort.
Yeah. It's not nice.
Juu I could not wash them.
Yeah.
Nini ilifanya mkosane najua.
Acha kenye itafanyike
Huyu ni mtu anatafuta mkosane first of all.
Okay, mi si ati sijiwezi.
because
Okay, for now sijiwezi, but usinifanye mboch.
alafu it was this time like I was working, you're working so hard at their place and you're not paid.
Hey.
The paying that they're paying you through ni ku accommodate.
Food. Na food.
So I don't get the place where wewe unafikiria I will wash that. I can't, bro, I can't. It was crazy.
And then nimse beshte yako obvious mko ligi moja. Huwezi kuwa mamorio na mtoto wako anajua venye unaishi, si ndio?
Huwezi ishi na mtu mwenye yuko.
And then all of a sudden
Such kind of friends, like imagine having to go through that, like kama venye unasema hadi msee anakununia sasa hapo and you have to wash them. And then imagine in like maybe another whole month unapata njia zako zinaanza kufunguka. Would you go back to that friend and tell them thank you for accommodating me?
I can't.
I can't.
You can't say you'll
Okay.
I'm thankful,
want,
Like
but
you'll want, but you're still in pain.
but to be
Okay,
There's a part of you, there's a part of you
manze vitu ulikuwa unadu. Yeah.
mimi naweza jiambia tu alinisaidia juu he made me push myself.
kidogo,
'Cause ndugu.
lakini unafaa tu kumshukuru juu there's a period of time alikuaccommodate. Lazima appreciate
but you can,
How do you thank them?
hata kama
Okay, ebu
how will you approach them?
unawapea tu hata ka percentage tu kadogo ka salary tu utaearn first month unacheki.
okay, acha to change the table. We change table, sawa. You are that friend. Ninja amekuja amekulilia ni kubaya ni kubaya. And then unaweza ni accommodate. Would you like the nigga to just be coming and lazing around? Yani wewe umetoka job, umefika manzi umechoka, unaangalia hizo vyombo, wow, alidishi lunch.
Lakini I think kama umetoka,
Hiyo ni kitu nafaa ujiambie as a person.
Okay, mi usiniambie.
Ama tell yourself something of sorts.
By that, mi usiniambie nikoshe vyombo. Acha nijiambie.
I will not want to address you.
usiniambie
Usiniambie.
Sita kuaddress because itakaa awkward.
juu kama siendi job, I'm in the house the whole day na nimeamka around 11 and then naona vyombo ni chafu, I can do it.
Nitajiambia. But uniambie ati oh, macho manzi nikikam nipate hizo vyombo ni sitaosha.
Uoshe hizo vyombo.
Ndio sitaosha sasa.
Hautaweka hiyo pride, hautaosha because anaku accommodate, una get?
Ah.
And this is where I think hii yote ina to bring back to, I think I would say kila mtu ni shujaa kivyake today, especially today being Mashujaa's Day.
Bana.
I think kila mtu ni shujaa kivyake because surviving in Kenya or maybe in this world is not easy.
It's crazy, it's crazy. It's very crazy.
Not easy.
Yeah, it's not easy.
So I think you're your own hero. Like hakuna mtu anakuja kukusave, like you're just your own hero.
Bana.
I think us as young men, we need like a therapy a lot of times because what we pass through in our lives, man, it's crazy, man.
Yeah. So far.
You know, it's crazy.
But it's not that crazy. Ni vitu zimekuwa hapo, it just depends na
Crazy.
Na venye unaihandle.
unaibeba aje.
In crazy because we don't talk about them, you know.
There's nothing new happening.
You know what is happening to you and you're not talking about them, they're affecting you in a way. Because immediately you're not okay because you're thinking, wallahi manze ule boys manze aliniduia.
Mentally uko stable.
Lakini sawa tu, sawa tu basi, let's push it. Unafika tena you're pushing yourself, you're pushing yourself so hard. You're going back. You're thinking, man, huyu alinibeba ufala. You see, you're going back forth, back forth. You'll not go, utaienda, utaienda. Utakuwa unaenda and then unakumbuka what is happening. You understand?
Yeah, definitely.
We really need therapy, like for real. Ile seriously. Like you need someone to talk to, like you can
But nani unaongea na wewe?
Utaongea na nani manze?
unaongea,
That's why tunakuwa advised tukuwe na
Just osha foreign yako and just chill.
itabidi tu kunywa.
partner.
Kunywa.
Kunywa.
But unless you have like such kind of friends.
Sikukunywa ndo
Kunywa maji, hydrate a lot.
But do you agree like cheki, do you agree like kwa sako yenyu tu you make that comfortable zone design, tunaweza kuanga kuna siku tu tunaitana hivi mabro, tunaulizana rada manze, nini inaendelea manze?
Rada.
Mwenzi inafaa kuwa hivyo bro. Inafaa kuwa hivyo.
That's why I was that's why
Inafaa kuwa hivyo but hayuko.
Kumekuwa kubaya.
that's why that's why that's why
Kumekuwa kubaya, wewe unaendelea aje manze? Hii wiki yako
Mimi
that's why
imekuwa
peke yangu nasikizia mayo.
hii ama iko ni mutual kila mahali, you get.
Mayo pandemic iko kila mahali. Because at times unapata unateseka and then friend yako, manze pia mimi nimekuwa nikiteseka.
Pia mimi napitia hapo. Usikii kuna venye relieve.
Nile mmenyamazia
Unasikia like,
Kuna venye
mkeep cool.
okay, I'm not alone.
kitu kitatoka tu kwa kichwa pole pole, itakurelieve utakuwa sawa.
Yeah. Yeah.
That's why I was insisting of this. Sometimes you just need to go twende to picnic and then Tukue tu huko in the middle of nowhere and then talk about something that is happening personal, like unajiongelea tu wewe personally.
Tunafaa kuanza, by the way.
Inakuanga refreshing.
Tunafaa kuanza.
Inakuanga refreshing. I was insisting about that.
Tunafaa kuanza.
Tunakumbuka nikikwambia we just find a place where we can just go and have a picnic.
I remember.
Yani you go eat and just talk about, you just talk.
Hata kama tuna pesa tukope.
Na tukope.
Kopa. For some things unafaa ukope because kuna mtu alisema time is never recovered.
Tuwe stable mentally. Shaenda imeenda.
The time is never recovered.
Ikienda imeenda.
Imeenda, imeenda. So guys, that was our video.
Ikienda imeenda.
Thank you so much. And guest alijiintroduce?
Na.
Yeah, I think, did I?
You didn't.
I don't know.
You didn't.
Tulianza tu video.
No, no, I didn't.
You didn't. Nito vibe, nito vibe.
Yeah, vibe. So my name is Kiki, and I really had a good time today being here with this podcast. So nice to meet you guys, and I'm gonna meet you again next time. Mwah.
So that was our video. Thank you so much for watching. Make sure you subscribe to our video, share the video. Make sure usiumie peke yako na unajua hii video inaweza saidia mtu mwingine somewhere else.
Talk.
Tuma. Share, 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 share link.
Hapo comment section you can say something that you can talk about. Also, we allow that. So thank you so much for watching our video. We out. Adios.